Anafanana Rihanna.
Zailisa?
Ah, wewe Zailisa mtu. Umeona kwanza macho? Ana macho fulani hivi kama kengeza ke. Wewe Dulla Makabila kama mimi tu. Tafadhali tutafute hela na wewe ndio kutafuta hela. Mwisho wa siku inawezekana huyo Zailisa huyo sawa bana akampiga chini Manara akarudi kwako.
Natoa pole, natoa pole.
Hapo patamu hapo.
Hatimaye Manara na Zailisa wamefanikiwa kufunga ndoa kwa siku hii ya leo. Kama mnavyoona mtazamaji kwenye picha hapo, yupo Zailisa mwenyewe ambaye ni mrembo kweli kweli, mtazamaji ukimwangalia akiwa ameshika hapo tayari kabisa kitabu ama mambo ya vyeti, anasaini hapo, mke halali kabisa wa Bugatti aka Haji Manara, semaji mustafu. Tayari kabisa wanakwenda kuishi kama mume na mke, na unafahamu kabisa kwamba Bugatti alizungumza juzi kwamba yeye ameamua kuoa na anaomba kabisa kwa Mwenyezi Mungu hii ndo iwe ndoa ya mwisho, asichezee tena hii nafasi, yani wakaachana.
Manara ajiita Bugatti, huyo mtu akoshindana naye. Yule msichana anatakiwa akae na watu wenye hela. Ndio maana siku naongea tutafuteni hela. Tutalalamika, tutaimba, tutapiga kelele, tutafanya kila kitu. Lakini Dulla ndugu yangu, tafuta hela. Hizo pesa ulizokuwa nazo usiwadanganye watoto wa kike kama wale. No, bado. Manara sio kushindana naye. Dulla, utaimba, utapiga kelele, kikubwa utatrendi tu. Au sio bana? Kumiliki twiga issue. Ndio maana twiga amekimbia kwenye kichaka. Twiga anataka nini? Eneo kubwa. Sawa bana, kuna mioto ya asili, miti, nini, vitu kama hivyo. Sasa twiga akae kwenye kichaka, amume mbu. Twiga anakaa sehemu yenye hewa hivi. Sawa bana, kila anayekuja namuona. Wewe umeshamuona twiga amekaa sehemu yenye msitu msitu ndani ndani anajikunja, kwa sababu ushaambiwa twiga anatakiwa akae jangwani ili abeng beng. Sasa twiga kila siku akae kwenye kichaka. Ndio maana siku naongea tutafuteni hela. Tutalalamika, tutaimba, tutapiga kelele, tutafanya kila kitu. Lakini Dulla ndugu yangu, tafuta hela. Hizo pesa ulizokuwa nazo usiwadanganye watoto wa kike kama wale. No, bado. Ila hizo pesa ulizokuwa nazo kuna watoto wa kike una uwezo wa kumiliki wewe na ukaonekana bonge la Bugatti. Umeelewa? Lakini akina Ferrari, akina Bugatti, wale I say. Ndio maana Dulla amejikuta anaimba nyimbo. Inaumiza. Sawa, inaumiza. Ameshapepea. Utafanyaje sasa? Mwache aondoke. Ameenda kwa tajiri, tajiri ana mbambamba. Sawa bana, kapiga KO moja. Wewe nenda YouTube angalia ile clip ya ndoa ya Dulla Makabila. Alafu cheki mzigo alioweka Manara hapo juzi kati. DStv, yani sio Azam, sio Clouds, dunia inamwangalia yeye. Manara anadharau sana yule jamaa yule faza.
Kwa hiyo kuna ndoa za Uswahilini na ndoa za nani?
Wewe ndoa yako wewe DStv nini? DStv wazungu wameacha shughuli zao za mpira wanakuonyesha wewe unahoa. Wewe tumeshazoea sijui chereko chereko TBC sijui wapi sijui DStv wako busy ile siku. Sawa bana, wanamwangalia Manara anamvesha pete nani? Iko kiumbe kinachoveshwa pete huko. Anafanana Rihanna. Sijui elewa sijui.
Zailisa?
Ah, wewe Zailisa mtu. Umeona kwanza macho? Ana macho fulani hivi kama kengeza ke. Wewe tutafuteni hela. Mwisho wa siku Manara atabaki kwa faza, Manara atabaki kwa blandi, Manara atabaki kwa tajiri, ana hela. Wewe pesa leo inguza pale wewe ungefanya.
Turudi hapa kwenye ndoa. Umesema kwamba ndoa aliyofunga Manara na Zailisa na ndoa aliyofunga Dulla Makabila na Zailisa.
Twiga akai kwenye kichaka, nimekuambia hujaelewa? Sasa wewe Zailisa na kagorofani sasa hivi. Kama popo unapepea hivi. Umeelewa sijui? Ala, unamweka chini. Sio kweli. Japo kama tunategemeana maisha, nyumba ni nyumba, lakini mwisho wa siku kipato. Mwanamke ukiona anaondoka basi ujue kipato. Mwanamke mkiachana ujue kipato. Hamna kitu kingine. Na kama mwenyewe ulivyoongea PTV, hamna mwanaume anayekataliwa na mwanamke bwana. Huna hela. Mwanaume yoyote ile ukiona umekataliwa, wewe jitathmini. Sio kwa ubaya. Fresh tu wewe umevaa fresh, handsome boy brother man nini fresh umetulia kama dingano hapa. Lakini peleka ndoano kama Beto. Una hela? Cha kwanza, una hela?
Hii ndoano inaenda je, itarudi na samaki?
Hiyo ndoano iende na bando la mwezi. Bando la kitano, bando hilo.
Yaani hiyo ndoano hiyo iende na chambo. 500,000, anashtuka yule mwanamke. 500,000? Lazima akutafute. Hey, yes, tayari hapo. Ukisikia hey, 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 a a a a, o o o o, u u u u, mko pamoja. Lakini wewe unatoa message tu, mambo, tuma mambo na hela. Bana, nimekutumia 10,000 ya vocha hapo, umeona hapo? 10,000 ya vocha? Wewe nani? Mimi yule brother menu ulikutana kwenye pamtoni yule wa kiduku. Ah, Dingano, ndo mimi hapa. Basi sawa. Hebu ni save namba yangu. Ah, ni save, niko busy kidogo. Kumbe wala uko busy. Niko busy kidogo. Atakusumbua yeye. Sasa wewe mambo hata GB moja hujatuma. Amuone Harmonize. Sio kweli. Kwa hiyo tutafute hela. Manara sio kushindana naye. Dula, utaimba, utapiga kelele, kikubwa utatrend tu. Au sio bana? Lakini katika lada ring za Manara, Manara ni system. Sawa bana. Kwa hiyo tumwache Manara, uzuri wake Manara anahoa, hata stand naye, na kama wenyewe mimi nasikia tu haya, ataachika tu. Wataachana tu. Sawa, lakini baadaye, sio sasa hivi. Sasa hivi tuko pamoja, ndio maana unaumia. Tutaachana baadaye, Allah akishapanga.
Tutaona.
Sio wewe kwenye DM tu mtaachana. Kwenye message mtaachana. Uwe Mungu aliyetukutanisha sisi Mungu. Au sio bana? Kwa hiyo kama tutaachana, Allah ndo atapanga. Kwa hiyo kama Manara wataachana Zai, basi ni Mungu atapanga. Sio sisi na sio mashabiki na sio maneno yote ya mtandaoni.
Manara alizungumza kwamba akasema hii, akasema kwamba namuomba Mungu hii ndio iwe ndoa yangu ya mwisho.
Ah, na ni kweli kwa sababu umri umeshaenda. Umri tayari yule mwanangu umeenda. Lakini mimi naamini kwamba safari hii Manara hatocheza makida. Kama alivyowaambia, unajua hii finali kwa Manara. Hii finali ujue. Algeria na Yanga.
Hii ni final hii.
Hii finali. UC Alma Alja sijui wale na Yanga. Kwa hiyo hii Manara kwake ni finali. Chukua hichi. Manara umri umeshaenda. Manara kwenye maisha yake ana kila kitu. Watoto wake wanasoma nchi za nje. Au sio bana? Maana yake ana kila kitu kwenye haya maisha. Sawa bana? Ni mtu ambaye anaheshimika sana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Zai mimi namuomba tunaye mwisho wa siku atulie naye tudingi huyu nini mwisho wa siku kama hivyo. Jamaa ameshasema mzalie mzungu. Huyu ndo mzungu wetu wa kibongo bongo Afrika Afrika. Au sio bana? Mzalie mzungu sio mbaya. Na kimzalia mimi naamini Manara ndo ataendeleza upendo zaidi. Alafu Manara mimi najua muda mwingine twende mbele twende nyuma. Watoto wa kike ndiye mjitathmini mnapokuwa na Manara. Nyinyi mnakuwa na tajiri kama yule unahangaika nini? Nani Zailisa? Shout out. Dulla Makabila kama mimi tu, tafadhali tutafute hela na wewe ndio kutafuta hela. Mwisho wa siku inawezekana huyo Zailisa huyo sawa bana akampiga chini Manara akarudi kwako. Hela. Akiwa na hela tu. Bado umri wake mdogo Dulla Makabila akitafuta pesa kutosha. Huyo Zailisa anaweza kurudi tena mjengoni. Alafu maisha yakaendelea. Unaona maisha yanavyoendelea?
Huenda meza kapinduka.
Ah, kawaida tu. Kwani Harmonize alikuwa na Kajala? Wakaachana maneno kibao, matusi mengi, mpelekana huko mpelekana huko, polisi nini nini nini, kesi sijui huyu nini, mambo kibao. Mwisho wa siku swarudiana. Hayo ndo mapenzi. Mapenzi hayana mwenyewe. Umeelewa sijui? Sema mapenzi ya sasa hivi kipato. Kwa hiyo Zailisa ameenda kwenye kipato na kwenye nguvu ya ushawishi ya mtandao. Sasa ni Marekani. Ala. Wakitoka hapo Uingereza.
Kwa hiyo bwana, mambo ni mengi, nadhani wengi mnaona mambo the way yanavyoendelea. Dulla Makabila ndo kama hivyo, ameacha nyimbo ambayo ina vijembe ndani yake. Lakini bwana meneja Dingano anasema kwamba Dulla Makabila tafute pesa. Mapenzi ni pesa mwanangu. Kama una pesa unaweza ukaona kama wewe umelogwa, hupati pisi kali, huoni pisi kali, pisi kali zinakukimbia, zinakukataa kwa sababu huna pesa. Pesa ndo kila kitu. Pesa bwana inatatua jambo lolote. Pesa inakupa mke mzuri, pesa inakupendezesha, pesa inakufanya wewe usikataliwe na mwanamke yoyote. Na ndio maana bwana leo tukaona tumtafute hapa meneja Dingano azungumze kidogo, lakini nadhani wengi mlimisi kweli kweli na mlikuwa mnatamani kusikia meneja Dingano anazungumza nini kuhusu issue ya Haji Manara na Zailisa, lakini pia Dulla Makabila akiendelea na vijembe vyake kuhusu mambo hayo ambayo yanaendelea, au sio? Sasa bwana, cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini bwana, comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Fanya kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Umeonaje madini aliyozungumza meneja Dingano kuhusu Haji Manara na Dulla Makabila pamoja na Zailisa, au sio?
Ngaranganja.
Tayari kwisha.